Hiyo miti, maana ardhi ile watakuachia, hawafanyi chochote, lakini hiyo mipingo yake, miti yake ihesabiwe, alipwe fidia, na mthamini wa serikali anajua kila mti na thamani yake. Huyu mama alipwe na wengine wote walipwe. Hakuna serikali nchi hii itaagiza mali za watu ziharibiwe eti kwa sababu serikali inataka. Uongo. Hata sisi serikali tukitaka eneo la watu huwa tunalipa fidia. Tukitaka kujenga barabara tunalipa fidia. Tumejenga makazi ya Ikulu Chamwino, ile eneo lilikuwa la watu, tumewalipa fidia. Alafu huyu atakuja kuburuza aseme serikali inataka. Hakuna cha serikali. Kama wewe serikali unataka, lipa fidia. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi namwachia mama DC hapa, atakuja kuchunguza. Kwanza atawatafuta hao watu, halafu atakuja kuchunguza huo uharibifu wa miti, iwe ni mkorosho una bei wake, mpapai una bei yake. Ardhi midhali hawajaichukua usithaminishe, wataithaminisha watakapotaka kuhamia hapo. Lakini hiyo miti wanayoangusha hiyo ambayo wanaiua kabisa ihesabiwe, na wale watu waliowajibika kuangusha, hata kama wako kwenye utafiti, walipo. Na kama wana mpango wa kuendelea kuangusha, waulize mnaangusha kwenda wapi, wamhesabu kwanza, muwalipe, halafu ndio waangushe. Kwa sababu wanajua wana ratiba hawa, hawaji tu kiajabu ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan haitadhulumu haki ya watu kwa mujibu wa sheria. Kila mtu mwenye haki yake atalipwa kwa mujibu wa haki yake. Ukiangushiwa mti utalipwa, ulipanda mwenyewe, serikali haikukupandia, utalipwa. Hatuzuii watu wenye vibali vingine waje wafanye utafiti kwa manufaa ya umma, lakini mwenye chake alipwe.